Kufanyika baada ya mwakilishi wadi kufariki. Baadhi ya wagombeaji na wa nafasi hizo wanaendelea kampeni zao, huku mgombeaji wa Jubilee akipata uungwaji mkono kutoka kwa vyama kama Wiper na ODM, jambo ambalo limemfanya mbunge wa Taveta Dr. Naomi Shaban kusema ushindi utakuwa wao, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Taveta.
Ikiwa imesalia tu wiki moja kwa uchaguzi mdogo wa Mahoo ambao uliweza kutokea baada ya kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa hapa Mheshimiwa marehemu Sagurani. Tumeona kinyang'anyiro hichi kimeweza kuvutia wagombeaji watatu kutoka chama cha Jubilee, chama cha UDA na chama cha Jibebe, na nitakuwa nazungumza na mmoja wa wale ambao ni wagombeaji wa kiti hiki kutoka chama cha Jubilee, vile vile pia na yule ambaye anaongoza mnyang'anyiro mzima huu wa chama cha Jubilee ambaye ni mbunge wa hapa Mheshimiwa Naomi Shabani. Lakini nizungumze kwanza na mgombeaji, pengine karibu katika KTN News, tuelezee hadi kufikia sasa imekuwaje? Kutafuta kura imebakia wiki moja sasa na mko watatu. Je, una uhakika kwamba kweli kiti hiki utaenda kukitoa?
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Donald Fundi Saleri. Mimi ndiye mgombaniaji wa kiti cha Mahoo kwa tiketi ya Jubilee. Jubilee unajua ni serikali, kwa hivyo tuko sambamba kuhakikisha kwamba ushindi tutapata. Na tangu alipofariki Mheshimiwa marehemu Sagurani tumekuwa viwanjani tukijaribu kutafuta kura kwa udi na uvumba. Tumetembelea kila eneo, kila polling station kuhakikisha kwamba tunatafuta kura za kuhakikisha kupata ushindi, na kwa sasa tunaendelea vizuri kwa sababu tumeweka komiti zetu kila mahali kuhakikisha kwamba tunatafuta hizo kura.
Tunajua kwamba mara nyingi wananchi wanapenda kusikia sera. Wewe ni nini hasa kwa kifupi sana pengine nini unataka kuwaletea wakazi wanaoishi hapa Mahoo kwa siku hizi kidogo ambazo zimesalia kabla twende uchaguzi mkuu mwaka 2022? Unazungumzia nini sasa ambacho unaona pengine ungetaka kuwabadilishia wakazi wa hapa?
Asante. Unajua hii by election ina changamoto kidogo kwa sababu hatuendi kuanza kazi, tunaenda kumalizia kazi. Kwa hivyo kubwa ni kwamba tunaenda kumalizia kazi ambazo ziliachwa na Mheshimiwa Sagurani na kazi zenyewe tayari kulingana na budget zishawekwa. Kwa hivyo kubwa na la msingi mimi nawaambia kwamba tunaenda kumalizia kazi ya Mheshimiwa Sagurani. Na kazi yenyewe ilishapanga kwa sababu walikuwa wameshafanya public participation, waka identify projects zao zote. Kwa hivyo projects ambazo walikuwa wame identify ndizo hizo ambazo wanajua tunaenda kuzimalizia, na tayari tushawaelezea kwamba ni projects gani. Yeah.
Je, la mwisho, unaona kwamba ushajitayarisha kwamba pengine huenda ikawa, kwa maana katika kinyang'anyiro kuna kuwa na mshindi na mshindwa. Je, unaona vipi? Utakubali kwamba mimi nimeshindwa, utaunga mkono yule mwingine, utamshika mkono ama unazungumziaje?
Sawa kabisa. Kwanza neno kushindwa haliko katika kamusi yangu. Mimi neno ninalojua ni kwamba nitashinda, lakini vile unavyosema kwamba panapo ushindani kuna mshindi. So na sikubali kushindwa, si mshindani. Kwa hivyo sioni tatizo lolote kama itafikia hilo kukubali, lakini nina uhakika kwamba ushindi tunaenda nao. Nafikiri tumekuwa na wewe kwa ground pia, umeona vile hali ilivyo, dalili zote zishaonyesha kwamba tunaenda kushinda.
Tunaonaje ugombaniaji huu kwamba hakuna hakuna yule ambaye anasimamia kwa chama cha ODM na chama cha Wiper? Je, nyinyi mnashuka mkono pia na vyama hivi vingine ODM na Jubilee na Wiper pengine?
Naam, kwanza ODM ilikuwa na mwaniaji ambao walimuondoa kwa sababu ya kuunga mkono mambo na handshake, na akaambiwa aachilie ili tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo tunaona kuwa tunafanya kazi, ukiangalia timu yote ambayo inamfanyia Donald Fundi Saleri kazi, ukiangalia utaona ni timu ambayo ni ya mchanganyiko, timu ya mseto. Yaani ni timu ambayo iko na Wiper hapo ndani, iko na ODM hapo ndani, iko na vyama vingi tu hapo ndani. Lakini juu ya hapo, la muhimu kwa sisi watu wa Mahoo Ward ni kuwa tupate mwakilishi, na nina imani kuwa uchaguzi huu tutachukua ushindi mapema sana.
Sawa. Naam, kama ulivyosikia ilikuwa ni sauti ya mbunge wa Taveta Daktari Naomi Shabani ambaye ndiyo kinara wa kampeni hizi za uchaguzi mdogo wa Mahoo wa mwakilishi wadi kupitia chama cha Jubilee, na amezungumzia akisema kwamba wanao imani kwamba wao washajitayarisha na kura zote za eneo hili itakuwa zinaelekezea kwao, na wakiwa anashauri tu kwamba uchaguzi huo wa amani hata kwa wale ambao ni wachaguzi ama wale wagombeaji wengine. Na mkiripotia KTN News kutoka Mahoo Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo kutoka eneo lile la Taveta. Na sasa hivi tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba zaidi ya familia 15 zimelala nje kwenye kibaridi baada ya nyumba zao kubomolewa katika shamba la ekari 10 lenye